Familia ya mwanasheria mkuu wa CHADEMA na mbunge wa Singida Mashariki Tundu Lissu imesema haiko tayari kuona swala la ndugu yao likihusishwa na siasa na kutaka swala hilo kuwekwa pembeni hadi mgonjwa wao atakapopona na kurejea katika afya yake ya kawaida. Kauli hiyo imetolewa leo jijini Dar es Salaam na kaka wawili wa Lissu katika mkutano wao na waandishi wa habari, huku pia wakitaka jeshi la polisi kuharakisha uchunguzi wa shambulio la risasi kwa Lissu ili watakaobainika kuhusika wachukuliwe hatua za sheria. Temaluge Kasuga anatusimulia zaidi.
Hapa ni katika ofisi ndogo ya Vincent Mgwai ambaye ni kaka wa mbunge wa Singida Mashariki na mwanasheria wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA Tundu Antipas Lissu ambaye yuko nchini Kenya anaendelea na matibabu. Na leo kwa mara ya kwanza familia makaka wawili wameweza kuitisha mkutano na waandishi wa habari kuzungumzia hali inavyoenda ya matibabu akiwa nchini Kenya, lakini pia hali ya kuendelea kumtibia na masuala kadhaa ya uchunguzi.
Sisi kama familia tunadhani hatuwezi kuidismiss, kuignore serikali. Lazima tuende nao mpaka hapo tutakapoona kwa mfano hiyo njia imefungwa.
Lakini pia wanafamilia hao wakazungumzia kuhusiana na uchunguzi unaoendelea juu ya tukio la kupigwa risasi mbunge Lissu.
Tunataka jambo hili liende kwa utaratibu wa kawaida, sheria ifuatwe bila kuingiza siasa. Siasa kama itakuja ije wakati Bwana Tundu yuko barabarani anatembea, lakini katika kipindi hiki tunaangalia maslahi yake hayo. Kwa nini polisi sasa msimfuate kule Nairobi? Kakaa kule wiki karibu tatu, mnataka arudi ili mfanye kazi yenu. Yaani sasa hivi polisi wamesimama upelelezi kwa sababu mtu mmoja hajarudi. Sisi tuna ubalozi Nairobi. Kama na Nairobi kutoka Arusha pale ni saa ngapi unaenda na kurudi? Saa 4 umeenda na kurudi. Tunashauri wapeleke mpelelezi akachukua maelezo kule.
Sisi kama familia, kama alivyosema kaka yangu, tunaona kama vile hakuna seriousness wakati mtu alikuwa uwawe, mtu ambaye amekuwa na mchango mkubwa kwenye hii nchi. Sisi hatuna chama, sisi ni tunaongelea tu kama wanafamilia.
Kwa mujibu wa wanafamilia hao, hali ya mbunge Lissu imeendelea kuimarika zaidi, huku akitaka suala la matibabu yake na uchunguzi lifuate taratibu za kawaida na sheria bila kuingiza siasa. Temaluge Kasuga, Azam News, Dar es Salaam.